Imekuja hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ad-dunya mal'unun wa mal'unu ma fiha illa dhikra Allahi wa ma yaliha. Dunia hii imelaaniwa na vimelaaniwa vilivyomo ndani ya dunia isipokuwa utaji wa Mwenyezi Mungu na yale ambayo yanafuatia utaji wa Mwenyezi Mungu. Maana ya hadithi hii ni kwamba jambo lolote lile katika maisha ya mwanadamu likiwa ndani yake hakuna dhikrullahi, kwa maana ndani yake hatajwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hilo ni kwa moja kwa moja limeingia katika laana hii ambayo Mtume amesema, ad-dunya mal'unun wa mal'unu ma fiha illa dhikrallahi wa ma yaliha. Kwa maana ili ujitoe kwenye laana, basi maisha yako yaambatanishe na dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa moja kwa moja umejitoa katika hiyo laana ambayo Mtume amesema kwamba dunia ni yenye kulaaniwa na vilivyomo ndani yake vyenye kulaaniwa. Walbaqiyatu as-salihat, walbaqiyatu as-salihat maana yake mambo mema ni ndiyo yenye kubakia, mambo mema as-salihat. Sasa tukisema kwamba je, inakuwa vipi hii dhikrullah, jambo kuwa na dhikrullah maana yake nini? Maana yake ni kuyaambatanisha maisha yako ndani yake, kuyaambatanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana yake. Hii inakuwa vipi? Ukisoma katika aya ambayo inapatikana katika Suratul Jumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amewahimiza watu na kuwaamrisha kwamba ikifika siku ya Ijumaa waende kuswali swala ya Ijumaa na waache masuala ya kuuziana uziana, pale Mwenyezi Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Utakuta kwamba hapa kumbe swala nayo pia imeitwa dhikrullah. Ile swala salatul jumaa nayo pia imeitwa dhikrullah. Idha nudiya lis-salati, Mwenyezi Mungu anasema enyi ambao mmeamini nyie, enyi ambao mmeamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, wakati itakaponadiwa swala min yawmil jumaa, katika siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka, fanyeni mbio, ila dhikrillah, kuelekea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharul bai'a, na acheni kuuziana. Kwa hiyo swala ile na yale yote ambayo unaenda kuyafanya katika Ijumaa, yale ndo dhikrullah. Sasa dhikrullah, kusoma Qur'ani kule, kusikiliza khutba, kuswali swala ya Ijumaa yenyewe, yote haya ni dhikrullah. Nendeni kule, wadharul bai'a, na acheni kuuziana. Dhikrullah hiyo unakwenda kuitekeleza katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhikrullah. Lakini aya inaendelea vipi? Fa idha qudiyatis salatu fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Na wakati itakapomalizwa swala, swala imeisha, imemaliza kuswali, fantasiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi sasa mkatafute, wabtaghu min fadlillah, na mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu, mwenye kutafuta riziki, mwenye kufanya hiki, mwenye kufanya biashara, mwenye kufanya kazi, wabtaghu min, kila mmoja ana njia yake. Alafu sasa je, ile dhikrullah ambayo tumeifanya msikitini pale ndio imeishia pale pale? Hapana. Mshatoka huko nje, wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira. Uko nje huko majumbani kwenu, makazini huko, dhikrullah inaendelea. Kule mlikuwa mmeenda katika dhikrullah, fasau ila dhikrillah, huko wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Na mtajeni Mwenyezi Mungu, mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufaulu katika majambo yenu.